Kuhusu meza ya Bwana, the communion table, na tukaendelea tukaona maana yake na vile tunastahili kula na kunywa damu ya Yesu na mwili wa Kristo. Na tukafika mahali tukaona mkate ni mwili wa Kristo na damu ndio tunasema ni divai, divai inakuwa damu ya Kristo. Na tukaona maana ya mkate ni nini, tukaona maana ya damu ni nini, ni kinywaji. Na jumlisha yote ni ya kwamba awaye yote ambaye hupata kuingia katika meza ya Bwana kwa ufahamu wa maana ya meza ya Bwana, yeye hupata uhai wa milele. Yeye hubarikiwa katika kuingia katika siri zilizofishwa katika meza ya Bwana. Marko 4 mstari wa 11. Mark 4 verse number 11. Kuna siri zimefichika katika ufalme wa Mungu. Na katika meza ya Bwana kuna siri kadhaa ambazo zimefichika ndani ya meza ya Bwana. Na siku ya leo tuendelea kuzama tukazipate kuelewa siri hizi ni siri gani ambazo ziko katika meza ya Bwana, na Mkristo born again akiifahamu atakuwa mshindi katika maisha, katika rohoni na pia katika mwilini. Anakuwa na nguvu katika rohoni na pia katika mwilini. Anakuwa chupafu au shujaa katika kutekeleza mambo ya kifalme na pia katika mambo ya asili. Anakuwa mtu ambaye anaelewa kutenda mambo ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo siku ya leo twaingia kufahamu meza ya Bwana zaidi. What is the relevance of the communion table? Katika maisha yangu inanihusu nini nikapate kupatake kula meza ya Bwana? There is a relevance in my life as a born again when I partake the communion table. Na hiyo ndio tunataka kwa fupi tukaweze kuingia kuzijua. Hallelujah. Tukiwa na ufahamu huu, when we have the understanding of the relevance of the communion table, kuna milango inafunguka. There is an access that opens to everyone who knows about the Holy Communion. Kuna mlango unafunguka na unapata kuingia ndani kupitia meza ya Bwana. Na hapo ndipo utaona utofauti kanisani au katika mwili wa Kristo ya watu ambao wanakula meza ya Bwana au kupatiki meza ya Bwana wakiwa na ufahamu wa meza ya Bwana ni nini. Haleluya. Taka tukasome katika Wakorintho wa kwanza 11 mstari ni wa 26. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, waitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Unaona, wakati tunapatake meza ya Bwana, mkate na divai, mkate tunakula, tunakunywa kutoka kikombe, tunaendelea kutangaza, tunajitangazia. You speak to yourself, unajitangazia ya kwamba Yesu atarudi. Unaendelea kuwa na nguvu ya kumngojea. Unaendelea kuwa na nguvu ya kumngojea. Kumaanisha ya kwamba you prophetically speak about Christ coming in your life, not in the world, in your life. Wakati unaendelea kupatake the Holy Communion, meza ya Bwana, kuna unabii, kuna tangazo, kuna declaration unaendelea kuashiria kukuhusu wewe ya kwamba maadamu naendelea kupatake huu mkate na divai hii, ninatangaza kurudi kwa Yesu katika maisha yangu. Kumaanisha ya kwamba Yesu ataendelea kuwa na wewe, kwa sababu katika kukiri kwako unakiri Mko pamoja na yeye. Haleluya. Kwa hivyo ni ya muhimu ujue ni faida gani nitapata nikiendelea kutangaza kurudi kwa Kristo katika maishani mwangu. Kuna faida kadhaa wewe binafsi, na hii hakuna mtu mwingine atajitangazia, hakuna mtu mwingine atajitambilia, ni mimi, ni wewe. Hii ni personal, ni kibinafsi. Na tuulizane, je, hizi faida ndizo gani? What are these benefits? Ya kwanza, tunakuwa na uhai wa milele, eternal life. Hallelujah. Tunakuwa na uhai wa milele. Amina, amina, tupigie Yesu makofi. Unajua wakati unaendelea kupata meza ya Bwana ina wadhimana katika ufahamu wa maana ya meza ya Bwana, unapata uhai wa milele kwa sababu kile kinafanyika, unakuwa connected to the real source, unakuwa connected to the real source ambaye ni Yesu Kristo. Hallelujah. Unaendelea kuwa connected to the real source ambaye ndiye Yesu Kristo. Kumbuka tumesema nini katika Wakorintho wa kwanza 11:26, ya kwamba tunajitangazia, tunajitambilia ya kwamba kurudi kwa Yesu Kristo, na wakati tunaenda kumega mkate, tunakula mkate na kukunywa kile kikombe, basi hapo tunapata uhai wa milele, uhai wa milele ambayo kwa jina ingine Zoe Life. Ambia jirani yako Zoe Life. Ambia jirani yako Zoe Life. Unapata Zoe Life, uhai ambao ni wa milele. Na ni wewe utaendelea kujitafutia kupitia meza ya Bwana. You get eternal life. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. God is the source of eternal life. God the Father is the source of eternal life. And Jesus is connected to the Father. And you and me are connected to the Father and to Jesus. So, whatsoever cometh from the Father flows to Jesus. And from Jesus, it flows to the born again. Kumaanisha kile ambacho kiko na Baba, Zoe Life, inatiririka kwa Yesu. Ile Zoe Life ikiwa ndani ya Yesu, na tunamkiri, tunaendelea kutoa unabii kila mwezi, kila siku, inatiririka ndani ya born again. Ai. Ai. Hii lazima tupate. Ambia jirani yako hii lazima tupate. Hallelujah. Naomba msimame nyinyi watatu hapa. Simameni nyinyi watatu. Siku ya leo ni ya mafundisho. Ndiposa unaona sitaki kukimbia sana ili tupate. Ukikamata hii, ambia jirani yako, ukikamata hii point. Simama hapa dada yangu. Kwani hao wengine hawasikii Kiswahili? Simama hapa. Enda kidogo hapa. Enda kidogo hapa. Okay. Fanya mikono hii. Nataka kuona kama utaguza hii mwingine kwa vidole. Kwa vidole. Sasa achia sasa. Okay, sikia sasa. Nafundisha. Eternal life, uhai wa milele, Zoe life, Z-O-E, Zoe life inatoka kwa Baba, Mungu Baba. Ina flow. Nyosha mkono wako wewe. Mkono moja, sisi kusema mikono miwili upande huu. Unaangalia instruction. Nyosha mkono wako. Gusa kidogo. Aha. Sasa Zoe life ina flow kutoka kwa Baba. Inatirika, inaingia Yesu. Okay, mkono huyu mwingine pia. Inaingia kwa the born again. Kwa sababu born again ni mwili wa Kristo. Naye Yesu ni kiungo cha Baba. Kwa sababu Roho Mtakatifu na Baba na Yesu, they are twin. Hakuna ati God watatu, ni moja. Roho Mtakatifu, Baba na Mwana is only the expression. Wanaji-express differently.
Lakini Baba ni moja, God ni moja. Hello? Tumepata? Kwa hivyo kile ambacho kiko na Baba kinatiririka mpaka kwa Yesu, alafu kinatiririka kwa mwaminio born again. Kumaanisha ya kwamba mara ile utaendelea kupartake the Holy Communion, the communion table, meza ya Bwana, ukizoea na uifanye kwa ufahamu wa neno la Bwana, nguvu zile Zoe life, eternal life, zinaendelea kutiririka wakati wowote. Hapo ndipo tunaambiwa, tumeamrishwa, as often as you take the Holy Communion, you declare the death and the resurrection of Jesus, the coming of Jesus Christ. Hallelujah. Tunatangaza kurudi kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo nguvu zile zile zinatoka kwa Baba ambazo zilitiririka kwa Yesu wakati alikuwa katika dunia, zinaendelea kutiririka kutoka kwake hata akiwa amekaa katika mkono wa kulia wa Baba, zinatiririka, zinaingia katika mwili wake born again, na ni wewe na ni mimi. Piga Yesu makofi, shangilia Bwana. Hallelujah. Ambia jirani yako nimepata. Ambia jirani yako nimepata point. Hallelujah. Hapa ndiposa unaona kuna ujinga ambao umetoka kuzimu. Ya kwamba unaona kuna watu hawakuli meza ya Bwana. Ukimpelekea anasema mm-mm. Na anafunga midomo. Mm-mm. Haelewi ni nini anafanya. Shetani anapiga magoti, ama ni makofi. Anajua this one is disconnecting himself or herself from the Zoe life, eternal life. Najua kuna watu wamekondolea macho wanasema, na ikiwa hivi gani? Ni Mungu alikuumba wewe mwanamke, na alijua kuna mgeni kila mwezi, na alijua hiyo si unajisi. Kumbuka kuna mwanamke katika Biblia ambaye alikuwa na mvujo wa damu miaka 12, 12 years. Akaenda akatumia pesa zake kwa waganga, kwa madaktari, hakufua ndafu. Mpaka siku moja akili zake zikaingia kwa Zoe Life. Akajua nikiguza pindo la nguo ya Yesu, Yesu ni connected kwa Baba, ile Zoe Life ambayo imeflow kutoka kwa Baba ikaingia kwa Yesu, kwa hakika itaniponya. Akachechemea pole pole, akachechemea, kulikuwa na halaiki na umati wa watu, akaingia, akaingia, akapenya mpaka akapata kuingia karibu na Yesu, akaguza pindo la nguo lake, ile mvujo wa damu ya miaka 12 ikakauka. Hata leo wakati utapokea mwili wa Kristo, meza ya Bwana kwa ufahamu, mvujo wako wa miaka 12 itakauka, magonjwa yako imekusumbua itakauka, kisirani katika ndoa itakauka, na utaendelea kubarikiwa kwa sababu unaelewa meza ya Bwana ni nini. Pigia Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Ambia jirani yako nimepata point. Mwambie nimepata point. Mwambie nimepata point. Eternal life, Zoe life. Hiyo ndio ninahitaji. Hiyo ndio unahitaji. Wakati Yesu alikuwa katika dunia, kama angekuwa connected to the Zoe life, angekuwa tu mtu wa kawaida, bure tu. Lakini kwa sababu alikuwa connected, hata leo ni connected na Zoe life, hata kutembea juu ya maji anatembea. Na Petro akamuona akitembea, akamwambia, ikiwa ni wewe Yesu mwana wa Mungu, niite hata mimi nitembee. Akamwambia njoo. Petro akawa connected to Zoe life, hata yeye akatembea. Lakini katika hatua tatu akakumbuka yeye ni binadamu, akaanza kuzama, akaita jina Yesu tena, akainuliwa, wakatembea mpaka nchi kavu. Au unafikiri Yesu alimbeba kwa mgongo? Walitembea juu ya maji. Na wewe utatembea juu ya shida zako, utatembea juu ya magonjwa yako, kwa sababu Yesu amekukamata mkono, atakuondoa katika kisirani, atakuingia katika mahali pazuri, na wewe utabarikiwa. Piga Yesu makofi. Ambia jirani yako, nitatembea na Yesu, nitatembea na Yesu katika mateso, katika magonjwa, katika machungu, nitatembea na Yesu. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Yeah! Lazima tupate kufahamu, tupate point. Haleluya. Oh, rabashataka. Nataka kudemonstrate jambo lingine pia. Hiyo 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 tu kwa njia nyingine. Nani daktari hapa? Nani amewahi kudunga sindano hapa? Nani amewahi kudunga sindano? Kwani unaogopa?
Ikiwa uko hapa kuja. Nataka kutumia kama mfano utufundishe. Kuja ikiwa uko hapa. Anybody? Hakuna mtu anaweza duga mtu. Baba, naomba kutuletee madaktari. Clinician wakuje katika kanisa hii. Hatuwezi kaa pakavu hivi. Hallelujah. Tupige Yesu makofi. Aha, nani amewahi duga ng'ombe? Hata ng'ombe hakuna mtu amewahi duga. Oh my God. Haya, kuja Paulo hapa. Siku ya leo utakuwa daktari. Lakini si wa ng'ombe, ni wa watu. Kwani Paulo alienda wapi? Simama hapa. Simama hapa. Si tafuta kitu kama sireji ikiwa ni karamu, daktari hujipanga. Nawe namna gani wewe unakaa jana? Kuja hapa. Hapo hapo hapo. Basi hii Zoe Life ambayo inatoka kwa Baba, wakati unakula meza ya Bwana, it is like an injection. Inakuwa kama ni sindano. Na inapigwa, inaigiza dawa katika yule amekula mkate na divai. Yaani Zoe Life inakuwa injected kwa ile mtu ambaye amekula meza ya Bwana. Kuja hapa Wafula, hatujamaliza. Wataka kumduka wapi? Hapana. Hiyo maneno ilikuisha. Duka hapa. Twende pole pole. Pole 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 pole. Naona na wewe huwezi dugwa bila ati unakaa na chati namna hii. Kuja chati ndugu yangu. Tunafanya practical. Watu hawatasahau na wewe hautasahau. Lakini usijeruhi yeye. Unaona? Sasa wakati unakula meza ya Bwana katika nchi ya rohoni, hii si katika mwilini, this is not in the physical, it is in the spirit realm. Ambao tumefundishwa hapa asubuhi ya kwamba ukishinda huku katika rohoni, katika mambo ya ndoa yako, umeshinda hapa hata hapa mwilini. Ukishinda magonjwa uikemee huku, hapa imekemewa. So rohoni Mungu wakati sisi tunakula meza ya Bwana ni kama sindano ya kiroho, mtu anadungwa nguvu au benefits, faida zile ambazo nitawafundisha zinaigizwa ndani ya mtu. Hebu fanya hivyo, wewe usilie. Unapima mzuri. Ndio hiyo. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Kumaanisha kwamba, hebu sikia umuhimu wa hii mafundisho, hii illustration. Hii kitu haiko nje, inaingia ndani, mtu wa ndani. It enters the spirit man. Wakati unakula mkate na divai, zile faida za mkate na divai, zile faida za meza ya Bwana zinakuwa injected direct to the spirit man. Kumaanisha hakuna mahali itapotelea, hakuna, imeingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndipo tunastahili kuelewa point number 1. Ukikula meza ya Bwana lazima uikule na ufahamu wa neno ambalo limeandikika. You must partake it worthily. Kwa maana usipoipokea katika hali ambayo ya kuielewa kibibilia, itakuwa tu ni bofru ya kawaida, itakuwa tu ni divai ya kawaida. Halo? Lazima tuwe watu wa kiroho. Na hii ni imani ambayo tumefundishwa asubuhi. Imani ni bayana ya mambo ambayo hayaonekani lakini yamo. You cannot please God without faith. You must believe that he is or he exists and he is the rewarder of them that seek him diligently. Lazima uelewe, ufahamu ya kwamba Mungu yupo. Mungu yupo. Na wakati nitamtafuta nimuite kwa dhati, ataniitikia, atanisikia. Rohoni kwa imani nitapokea kile ambacho nimeomba.
Hii ndio tofauti ya kiroho na dini. Dini mtu anataka kuona mtu akuje afanye mambo. Dini ilikuwa na Naamani, yule alikuwa na ukoma. Anaambiwa na nabii wa Mungu, nenda katika Yorodani, kajichovye mara 7, ukitoka ukoma wako utaisha. Anasema ala, mimi jemadari hata kutoka tu anione na medo zangu anione mimi, aniambia tu niende kwa mto. Hiyo ndio imani. La, si lazima uone Mungu na hutamuona, lakini imani ni ya kwamba neno lake nilitii kama yupo yeye hapa, nitii manabii wake, nitabarikiwa, nitadhibitika. Haleluya! Hii ndio imani, na imani ni Mungu. Tusipofahamu umuhimu wa meza ya Bwana, tutakuwa tu washirika wa kawaida, nominal Christians. Washirika wa kawaida ni gani? Jumapili imefika, unachukua Biblia yako unapakuza vumbi, unakuja kanisani saa 5. Hujui ni nani aliandaa viti, hujui nani alitengeneza the floor, hujui kazi yako ni nini kanisani. Hata uje asubuhi utafute uso wa Bwana, angalau presence, uwepo wa Bwana ushuke. Wewe unakuja saa 5, saa 6, yule mtu ni disconnected, ametenganishwa na Zoe Life. Ni kama kucha ambayo angalia mkono wako, kuna watu hawakati, mimi nimekata zangu, lakini kuna kucha hata ikijikata yenyewe kuna kuomboleza. Ni nani ambaye omboleza ati kucha imekatika yenyewe ukivua nguo? Kuna Wakristo by sampuli kucha, akikosa kuja Jumapili hakuna mtu anamnotice. Akikuja hakuna mtu anamnotice. Your presence is unfelt. Kwa sababu gani? Umepateki meza ya Bwana aniwadhiri. Na hivyo matendo ambayo iko, faida ambazo ziko katika meza ya Bwana hazimo ndani yako na hazitaonekana. Kama vile tulikuwa tunafundishwa asubuhi, mtu anaweza ingia mahali kuna watu, kuna mwangalia hivi tu, wanasema pastor apewe kiti hapo, na yeye si pastor. Ni kwa sababu kuna nuru, kuna uwepo wa Bwana unaandamana na yeye. Amebeba climate, amebeba some kind of microclimate ambayo inaonyesha yeye ni wa wapi. Mlevi akiingia mahali unasikia watu wakisema hiyo ni kali, kwa sababu amebeba uwepo wa ulevi. Ambia jirani yako tunaenda pahali. Naona tunaenda pahali. Hallelujah. Oh, Rabashanda. Psalms 82 verse number 6. I have said you are gods, and all of you are children of the Most High. Do not limit the life of God deposited in you through the communion table. Usikadharau nguvu za Bwana ambazo zinaingizwa ndani yako kupitia meza ya Bwana. Mungu mwenyewe, neno limetuambia katika Zaburi 82 mstari wa 6, sisi ni miungu na sisi wote tu watoto wa Mungu aliye juu sana. We are the children of the Most High God. Imagine, wakati Yesu alikuwa katika dunia hii, kama hangekuwa na Zoe Life, hangetekeleza yale mambo yaliyotekeleza. Nimewapatia mfano, akatembea juu ya maji. Siku moja akatembea akakutana na mtu ambaye amekaa kwa makaburi miaka, the region. Na hizo pepo zote zikatoka kama 2000 zikaingia nguruwe, kazikemea zikaondoka. Kuna yule Bartimayo kipofu, akatafuta njia akafikia Yesu, akauliza unataka nini Bartimayo? Nataka kuona tena. Upofu ukaondoka. Ili tufanye mambo ambao ni extraordinary, mambo ambao si ya kawaida, ili tuondoke katika ukawaida wa wokovu, lazima tuingie katika meza ya Bwana tukiwa na ufahamu wa faida za meza ya Bwana.
Ikiwa tutakuwa miungu, hakutakuwa na shida yoyote. Jambo likikuja tu utalikemea na litaondoka. Kuondoka katika mwili na kuondoka katika mawazo, tuache kujiona sisi ni duni, hatuwezi fanya chochote. Lazima tupate kuelewa, tupate ufahamu meza ya Bwana ni nini. Hallelujah. Oh, shadabadabadabada. Ukikaa sana bila kupata meza ya Bwana, kuna mambo inaharibika katika maisha yako. Unaona yule mtu anaanza kukosa kanisani, anatira. Sunday hii hakuji. Akikuja hiyo ingine atakuja saa 5. Na ikiwa kutakuwa na nafasi ya ushuhuda, atasema nilikuwa kwa shosho na huku. Achana na shosho yako, ambia jirani yako achana na shosho yako. Jumapili ni ya church. Jumapili ni ya service, ni ya kuwa na Mungu wako. Hii siku nyingine umepewa ni kama fungu la 10. Enda ukatembee kwa nyanya yako. Mikutano ambayo ni ya familia imewekwa Jumapili. Hamuoni shetani amewavizia, amevizia watu wa Mungu. Wao wanaacha kazi zao, usiku wanakunywa, wanalewa, wanasema mkutano ni wa mchana wa Sunday ili msikaende kanisani. Ni roho ya Farao imeinuka upya na imejiinua mpya kusudi iwakoseshe wengi katika njia za kifalme. Wakati unaendelea kupateki meza ya Bwana, ufunuo wa neno la Bwana na kutenda kazi za Bwana unakuwa mwingi ndani yako. You receive more revelation in doing the things of God. Unapata ujasiri. You become bold and courageous in doing the things of God. Hallelujah. Ikiwa ni katika maombi, unaomba kutiririka bila kuchoka. Tukisema tunakuja mkesha, unakuja hata hupati baridi. Unaomba, unatoka huko nje, unaomba, unakemea mapepo. Unatiririka kimaombi bila kuchoka. Kwa sababu unawezeshwa na Zoe life, eternal life ambayo imekuwa injected wakati umekula meza ya Bwana. Hallelujah. Unakuwa na furaha ya wokovu, furaha ya wokovu. Kuna watu kanisani ni kama gurudumu ya tingatinga, uso amekujamana hivi, hacheki, hatabasamu, kisirani. Na ikiwa unakaa karibu na mtu kama yule, ondoka hapo. Angalia uso wa yule mtu ako karibu na wewe. Ikiwa ni kisirani, ondoka, atakuambukiza. Angalia mtu aliye karibu na wewe. Ikiwa yeye amekujamana, ondoka. Usikae na kisirani. Tunapata joy, the joy of the Lord. Watu wengi wakati walikuwa hawajaokoka, walikuwa watu gurume, melancholy, watu ambao hawana furaha uso, si wa church, hapana, ni watu ngurume. Lakini wakati Yesu amekuja ndani yako, amekuja na eternal life, Zoe life, umebadilika. Hallelujah. Wakati unaendelea kula meza ya Bwana, wewe huchelewi kula meza ya Bwana. Unakuwa na urahisi wa kufanya kazi za Bwana katika madhabahu. Unapata ufahamu ni nini inatakikana katika madhabahu. Unajua haja za madhabahu, unajua kufanya kazi katika madhabahu. Ikiwa tu umeambiwa kuwa boabu, kuwa kazi hii, fanya hii, fanya hii, hata wewe unajitambulia ni nini ambao ni mimi niko. Mungu anakuonyesha wewe ni nani katika madhabahu ya Bwana. Hakuna mtu ameitwa kukaa chini katika madhabahu. Sisi wote ni watendakazi pamoja na Yesu Kristo. Hakuna mtu ameambiwa akae chini. Lakini watu si wanakaa chini tu hawafanyi kazi. Wanakuja tu wamechelewa kwa sababu kuna watu ati wameambiwa ndio watakuwa wakitangulia waandalie ili wakubwa wakuje. Wakubwa wanakujanga, hata mikutano tunaona wanaachilia watu waende mpaka saa 11 wajipange katika viwanja. Wanatandikwa na baridi ya asubuhi kukikucha. Inaendelea, inaendelea. Wakubwa wanakuja saa 9 wakati wamekula lunch, na nyinyi mmekaa pale bila lunch, mnagojea tu wakubwa.
Na wakikuja mnapiga makofi. Sio hivyo katika ufalme wa Mungu. Walio chini, walionyenyekea ndio walio wa kwanza katika ufalme wa Mungu. Katika maboss, boss, boss, wale ambao ni wakubwa wamejifanya wakubwa katika ufalme wa Mungu ndio watakuwa last. Hii haina amen, lakini iko kwa sababu malaika wamesema. Hata ukinyamaza malaika wamesema. This is the truth. Ufalme wa Mungu mwenye kupokea ni kama watoto madogo. Mathayo 18. Watoto ndio watapokea roho ya watoto katika mtu mzima kama mimi, ndio watapokea ufalme wa Mungu. Lazima tujinyekeze. Lazima tufanye kazi zile ambazo zinaonekana si kazi. Oh, rapa shadaka. Huduma yangu mimi nilianzia katika ile ofisi ambao watu hawataki kufanya kazi huku, lakini wakiwa na haja wanakimbia huku. Na ukiwazuilia watakupasua. Hapo ndipo nilianza huduma. Nikatoka hapo nikaingia katika Sunday school. Nikaingia katika wanarika. Nikaendelea hivyo mpaka mahali unaniona. Huduma, usichague huduma. Ambia jirani yako usichague huduma. Lakini wakati unakula meza ya Bwana unapata ufunuo pahali pako pa kazi ni wapi. Haleluya. Oh, rabashataka na marabashando. Tuone faida hizi ni gani? Faida ya pili tuone ni gani? There is the raising up. Haleluya. Ambia jirani yako kuna kuinuliwa juu. Mwambie kuna kuinuliwa juu. There is the raising up. Tuone katika Deuteronomy. And the Lord shall make thee the head and not the tail, and you shall be above always. Mungu amekufanya uwe kichwa, sio mkia. Literally, kichwa inakuanga hapa juu, mkia inakuanga chini. Surprisingly, the Lord has made you to be number one in business arena. He has made you to be number one in academician. He has made you to be number one in the marriage. Lakini Wakristo wamesettle in a mediocre status, katika level ya chini sana. Level ya kukaa tu ni ombaomba. Ni kama watu tu wale ambao anaitwa omba. Akiona mwanamke anapita anasema babu, babu, babu. Hatambui, hajui tofauti ya mwanaume na mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu hatukupata kuingia katika meza ya Bwana katika ufahamu. Kuna kuinuliwa, there is a raising up. Biashara yako hutakuwa mediocre, hutakuwa mtu wa chini duni. Utakuwa na ufahamu ya biashara yako na utafaulu kuliko wengine ambao si born again. Kwa sababu gani? Umepata ufunuo na ufahamu kupitia meza ya Bwana. Hii ndio faida moja na ni kuu sana. Utakuwa na tofauti sana. Haleluya. Kuna kuinuliwa. Shadabadaba. Mungu Baba alimfufua Yesu wakati alikufa, akaangikwa msalabani, akawekwa katika pango kaburi. Ni Mungu Baba alimfufua. Alimfufua kivipi? Kwa sababu haijalishi kama walimuua mwili, mtu wa kiroho alikuwa connected kwa Baba. Ambia jirani yako, mtu wa kiroho alikuwa connected kwa Baba. The spirit man was connected to the Father. Ndio mwili waliuduga misumari na wakaweka mkuki katika umbavu, lakini mtu wa kiroho, the spirit man was still connected to the Father. Haijalishi utapitia shida gani, haijalishi watakutesa na kukutema, lakini wewe u connected na Mungu Baba, na madamu unaendelea kuwa connected na Baba, Zoe life is still flowing. Hallelujah. Wakati ukafika Nguvu zile zikawa nyingi mno. Ni kama wewe na mimi tukiendelea kula kupata meza ya Bwana, naye Yesu siku yake ikafika, akawa resurrected, akafufuka. Piga Yesu makofi. Ninaona mtu kwa sababu ya kuendelea kula meza ya Bwana, biashara yako inaenda kufufuka. Ninaona mtu kwa sababu ya kuendelea kula mkate na divai, nini, ndoa yako inafufuka. Ninaona mtu kwa sababu ya kuendelea kula meza ya Bwana umepata uponyaji katika jina la Yesu. Ninaona watu wanafufuka. There is resurrection power. Receive resurrection power. Receive resurrection power. Receive resurrection power katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Yeah. Resurrection power. Resurrection power. Resurrection power. Resurrection power. Nguvu za ufufuo, nguvu za ufufuo, pokeeni katika ndoa, katika biashara zenu, katika afya zenu. Pokea, pokea, pokea ufufuo katika jina la Yesu. It is true. It is true. Naona watu watafufuka mwaka huu kabisa kabisa. Aliyekuja na kujanga saa 5:30 ataanza kuja saa 2 kanisani. Piga Yesu makofi. Pokea resurrection power, pokea nguvu za ufufuo katika jina la Yesu. Mtu ambaye hakutoa fungu la 10 anaenda kupata ufunuo. Mtu ambaye hakutoa dhabihu anapata ufunuo. Pokea ufunuo wa kutoa, pokea ufunuo wa kupeana, pokea ufunuo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna mtu hakutoka nje crusade open air. Yeye tukisema tunaenda anafunganisha virago vyake anaenda. Lakini mwaka huu, ambia jirani yako, kasirika, mwambie mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu mimi nimefufuka, ninaenda kupeleka injili. Mathayo 19:28. Go ye, go ye. Hatukuambiwa go in, tuliambiwa go ye, go out. Tunaenda kufufuka. Tunaenda kufufuka. Hallelujah. Hallelujah. Pigia Yesu makofi tena kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Katika Yohana Injili 6 mstari wa 54. Whoso eats my flesh and drinks my blood has eternal life, and I will raise him up at the last days. Oh my God, sisi hatufi. Mkristo born again hata kufa. Hallelujah. Unajua kuna kifo mara mbili. Kuna kifo ya mwili, huu ni mwili, ni mchanga, ni udongo, lazima urudi mavumbini. Lakini wakati wa kufufuka, walio ndani ya Kristo born again, waliokaa katika meza ya Bwana na wana zile faida za meza ya Bwana, watafufuka. Kwa hivyo sisi hatufi, sisi ni kulala, tunalala ndani ya Kristo. Pigia Yesu makofi. Ambia jirani yako, mimi sitakufa, nitalala, nitalala ndani ya Kristo, nitalala ndani ya Kristo. Na wakati baragumu itapulizwa, pu, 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 wote waliolala ndani ya Kristo watainuka, watainuka. Pigia Yesu makofi. Watainuka, watainuka. Lakini wale ambao hawamo ndani wataendelea kukaa katika kifo. There is the raising up. There is the raising up. Kuna kuinuliwa tena, kuna kufufuliwa tena. Na hii inapatikana katika communion table. Bwana Mungu na atusaidie. Ya mwisho ni hii benefit ya mwisho. Communion for understanding. Unakula meza ya Bwana ili upate ufahamu. Tuingie katika Luka Mtakatifu 24. Luka Mtakatifu 24. Tunaona mistari miwili mitatu hapo. Na Luka tunafunga ibada ya leo. Oh, rabashada kana marabashanda. Luka Mtakatifu 24. Tunaona mistari mitatu. From verse number 13 to 16. Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2.
Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotokea. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe akakaribia akaandama nao, macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Mstari wa 30, 31. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, aliutoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Oh my God. Hebu sikia. Communion for understanding. Tukiendelea kumega mkate, kuna ufahamu unaingia mtu, ufahamu wa kiroho. Hao watu wawili wanafunzi wako njiani wanaelekea Emau, na katikati yao walikuwa na mazungumzo ya yaliyopita, yaliyotendeka Yerusalemu. Walikuwa nasema, huyu alikuwa mtu wa Mungu, matendo yake, alifufua watu, aliponya watu, aliponya vipofu, alitenda hiki, alifanya hivi. Yesu akaingia katikati mwao. Wakati unaendelea kuzungumza ya Yesu ambao ni ya mbinguni, Yesu atakuwa karibu na wewe. Haleluya. Akaanza kuwafunulia neno. Wakati alikuwa anafunua neno la Mungu, mioyo yao ilikuwa inachomeka chomeka. Wakamwambia, wakamsihi, usikaende mbali kwa nini mbele kwa sababu ni usiku, ingia pamoja nasi. Wakaingia katika chumbani mle. Na wakati waliingia katika mezani, kumaanisha wakati wa kula chakula cha jioni, Yesu akaingia pahali pake. Kwa sababu ukipatia Yesu nafasi maishani mwako, kila wakati atakuwa pahali pake. Kwa hivyo shetani hataingia pahali pa Yesu, kwa sababu Yesu umempa pahali pake katika moyoni mwako. Akautoa ule mkate, akauinua, akaubariki, akaumega, akawapa wale, macho yao yakafunguka. Wakati tunaendelea kupata meza ya Bwana kwa ufahamu, with its real purpose and relevance, our eyes of understanding will open. Wakafunguka macho ya ufahamu. Mtu anaweza endelea kuwa ameokoka na kuja kanisani, lakini macho yake ya ufahamu ya mambo ya Mungu hayajafunguka. Leo uwepo wa Bwana unaweza kuwa mwingi sana, mtembezi wa Mungu we mwingi sana, na Mungu atende kuponya watu, kukomboa watu, lakini kuna watu watatoka katika madhabahu hii bila kufahamu, bila kuoja utamu wa uwepo wa Mungu ambaye alikuwa ametembelea watu wake, kwa sababu macho yao imezibwa. Wako na Yesu anatembea, anawafunulia scripture, lakini hawajafahamu, hata kuchomeka hawamo. Mkate unabarikiwa, unamegwa, macho yao hayajafunguka. Ni vizuri tuelewe, tutafunguka macho tufahamu Yesu Kristo. Na wakati utafahamu Yesu Kristo, maisha yako itabadilika mpendwa. Hakuna mtu atakusukuma ufanye mambo ya kifalme. Kwa mfano, kuja kesha, hakuna mtu atakusukuma. Unajua kama hapo watu wengi wanasemanga wale wameolewa, najua bwanangu, wacha udanganyifu. Hiyo maneno utaulizwa mbinguni. Na bwanako atasema, sio mimi. It is true. Wengine wanasemanga ni shetani. Shetani hata sema aseme a a. Kuna mambo yako utahukumiwa wewe, uzembe na kujipenda, ubinafsi. Hutaki kuamka, kibaridi kibaridi, hutaki kuchapwa na baridi. Na hujui unalipa gharama, unagharimia wokovu wako. Kwa sababu usipolala umekesha, kuna vitu vingine havitakuwa sawa. Usipofunga maombi ya saumu, Marko 9 mstari wa 29. Marko 9 mstari wa 29. Kuna mapepo ingine hawezi ondoka katika maisha yako.
Mapepo ya kiukoo, magonjwa ambayo itakukalia, haitaondoka. There are some other situations in life hazitakuondokea kwa sababu pepo zingine zinahitaji maombi ya kufunga. Situations zingine zinahitaji maombi ya kufunga ili zikuondokee. Communion table, meza ya Bwana inakupata ufungue kwa macho na unajifahamu hata wewe. Hapo ndipo unaona mtu anakuja kwa pasta anamwambia, najihisi nataka kuwa na watoto, nataka kufanya kazi ya watoto, najihisi nataka kufanya kazi ya acha Boabu. Pasta, utaniruhusu niwe nakuja katikati ya wiki napanguza huku, naondoa cobwebs, nakata fence, nafanya. Yani unapata ufahamu, macho inafunguka, macho inafunguka. Pasta, naona kanisa imekaa vibaya, si tununue viti ingine tubadilishe hii imekaa miaka mingi. Na unasema tu, unauliza pastor, nilete type gani? Anakuambia maono ya kanisa, unaleta. Kwa sababu umefunguka macho, the eyes of understanding. Wale wanafunzi wakafunguka macho, hawakukaa huku tena, kulikuwa usiku, wakarudi tena Yerusalemu, a journey of 2 hours. Wakati utafunguka macho ya ufahamu, hutaogopa chochote katika ufalme wa Mungu. Utatembea, utatoka nyumbani, utakuja hapa maombi usiku, utakuja mchana maombi. You will do exploits for Jesus. Hebu tupigie Yesu makofi, hallelujah. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Yes, kwa sababu utakuwa na ujasiri, utakuwa na nguvu za Bwana. Hakuna kuogopa tena. Hata wale mnafanya kazi na wao watajua umeokoka. Sasa kuna watu hawajui umeokoka kwa sababu hakuna neno hata moja umewahi nena katika mahali pako pa kazi. In your marketplace, they don't know what you are born again. Hata kuna tafutwa mtu aongoze maombi, unakaa hivi tu, kwa sababu macho haijafunguka ya ufahamu uelewe wewe ni nani katika ufalme wa Mungu. Ukijielewa, ukijifahamu, utapasua, utapasua liwe liwalo, utaomba, utaomba, utakemea mapepo kila mahali, kwa sababu wewe unajua wewe ni nani. Haleluya, katika ufalme wa Mungu. Communion for understanding. Hallelujah. The other point ambayo iko hapo tu, communion for understanding. Genesis Mwanzo 13 mstari wa 14 15. Genesis 13 verse number 14 15. Ibrahim akaambiwa na Mungu, inua macho, angalia mahala popote macho yako itaona, lift up your eyes. Ambia jirani yako, lift up your eyes. Mwambie tena, lift up your eyes. Inua macho yako. Kwa nini hakuambia angalie chini? Hapana, lift up your eyes. Kile ambacho utaona, ubali utaona, ndio miliki yako. That is what is yours. Huwezi ukaona urithi wako. You cannot see your inheritance. Inheritance, you cannot see it unless your eyes of understanding are opened. Hiyo ni kali. Ambia jirani yako hiyo ni kali. Huwezi ukaelewa biashara yako miaka 5 itakuwa wapi ikiwa macho yako ya ufahamu haijafunguka. Na haifunguliwe na kwenda university, na university ni nzuri. Haifunguliwe na kulala umesoma nini vitabu. Hapana, inafunguliwa na kula mkate na divai. Haifunguliwe na kuomba usiku wote. Hapana. Haifunguliwe na fasting. Hapana. Inafunguliwa na kula mkate na divai. The meza ya Bwana, communion table. Utaona future yako. Ikiwa hujaoleka, utaona future yako, mume wako na watoto wako. Utaona mke wako na watoto wako. Utaona your future business. Hallelujah. Utafahamu mambo rohoni kabla yatendeke, kwa sababu macho yako ya rohoni yamefunguka. Ibrahimu akafunguka macho ya rohoni, the understanding. Akaambiwa chochote utaona kitakuwa chako. Akaona kile Mungu alimwambia, you be a father of many nations. Ijapokuwa alikuwa hana mtoto, akaiona, akaifahamu.
Kwa nini? Kwa sababu macho ya ufahamu yaliona na akakubatia. That is why we are preaching Ibrahim now. That's why we are preaching Abraham now. Kwa sababu aliona. Inua mkono wako, sema: Baba, katika jina la Yesu, naomba leo ukanisaidie wakati wowote ninamega mkate, macho yangu ya ufahamu yakafunguke, ili nikaone biashara yangu ya kesho, ili nikaone ndoa yangu ikifaulu, ili nikaone watoto wangu watakaokuja, nikaone nikifaulu, nikaone mbarikiwa, nikaone afya yangu ikiwa njema, katika jina la Yesu. It is true. Ukifunguliwa macho kama vile Ibrahimu alifunguliwa macho, na wewe utafahamu. Hakuwa na mtoto lakini macho yakafunguliwa. Wewe pengine kuna ugonjwa unakusumbua, lakini macho yako yakifunguliwa ya ufahamu, utaona uponyaji na utapokea katika jina la Yesu Kristo. Huna biashara leo, macho yako ya ufahamu ikifunguliwa, utaona biashara. Hujaoa, lakini ikiwa macho yako ya ufahamu itafunguliwa, utaona jamii yako, familia yako, utaona utajiri wako ndani ya familia, na hiyo itakuwa poa. Pigia Yesu makofi, haleluya. Lazima macho yetu ya ufahamu yakafunguliwe. Our eyes of understanding lazima ikafunguliwe. Oh Lord, open my eyes of understanding. Oh Lord, open my eyes of understanding. Hii ni ombi unastahili kuomba. Ambia Bwana, oh Lord, open my eyes of understanding. Oh Lord, open my eyes of understanding. Oh Lord, open my eyes of understanding. Katika mwaka huu ukifunguliwa macho yako ya ufahamu, hutakuwa duni tena, hutakuwa bure tena, lakini utafanya kazi za kifalme bila kukosa kufanya kwa sababu watu watakucheka, bila kukosa kufanya kwa sababu watu watakusema. Utasema ni mimi na Mungu, utasema ni mimi na Mungu, utasema ni mimi na Mungu, na utafanya kazi. You will do exploits in the kingdom. Utakuwa mmoja wa kusimama na kusema ni mimi. Mungu akiitana utasema here am I Lord, here am I Lord, kanitume Baba, send me Lord, send me Lord, here am I, here I am, here I am, send me Lord. Sababu ni nini? Macho yako ya ufahamu imefunguka. Shadabayakana Masai. Oh, rapushakana Masai. Psalms 119 verse number 144. Psalm 119 verse number 144. Give me understanding and I shall live. Oh Lord, give me understanding and I shall live. Reposakayandorobo shandai. Ripakasatakanamaria. Oh Lord, give me the eyes of understanding. Oh Lord, give me the eyes of understanding. Ukipata macho ya ufahamu, hutakufa, utaishi. I shall not die, but I live so that I may declare the marvelous works of my God. Uko na jukumu. You have a purpose why to live. Mpaka ufanye kazi ya Bwana. Naye Bwana chochote kitataka kukuondoa, iwe ni corona, iwe ni kisirani ya barabarani, inaambia na Mungu stop. He has a purpose to live. Na hii inapatikana wakati macho yako ya ufahamu inafunguka. Unajua mimi sikufi, I am going to live. Kwa sababu uko na ufahamu. Give me understanding and I will not die. I shall not die. May God help us. Oh, shadabadabada. Rapo sadaka na mazayo. Kuna kitu ambacho ni cha ajabu. Hakuna, nobody else eyes will be opened on your behalf. Hakuna macho ya mtu mwingine ya ufahamu itafunguka ili wewe upokee. Ni wewe, ni personal, ni kibinafsi. That is how difficult and how good it is. Hii si ya kupitia njia ingine, ni wewe macho yako yafunguke. Na macho yako yakifunguka binafsi, utapokea faida wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusimame.
There is a limit to how much your inheritance you can possess until the eyes of understanding are opened. Urithi wako utaupata kadiri ya vile macho yako ya ufahamu yatakuwa yamefunguka. Tumeona Ibrahimu aliambiwa angalia rohoni. By the way, si macho hii ambayo Abrahamu aliona naye, ni macho ya rohoni, akaona urithi wake. Na ni sisi, mimi na wewe. He is our father by faith. Sema Father Abraham. Mwambie Father Abraham. Yes, yeye ni baba yetu wa imani. Amefanyika hivyo kwa sababu macho yake yalifunguka akatuona sisi. Sisi ni watoto wa imani, Father Abraham. Urithi wako utauona macho yako yakifunguka ya rohoni.